Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Longa TV bwana, tuko hapa katika uwanja zaidi ni kusubiri ndege ama helicopter. Yes, tunaweza kusema hivyo. Helicopter ambayo unaishuhudia ndani kule yuko Maulid Baraka wa Kitenge, yuko Ahmed Abdallah, yuko Mwanaidi Suleiman. Hawa ni watangazaji wapya, wachambuzi pia katika kipindi cha michezo cha Sports Arena, na leo hii ikiwa ni siku ya uzinduzi, ndo siku ambayo pia watangazaji hawa wakiwa wanatambulishwa na katika kiwanja hiki. Helicopter nayo pia ni kiwanja cha shule ya primary pamoja na shule ya awali ya Liberman Pre and Primary School, na hiyo ndio helicopter yenyewe inashuka hapo chini kwa ustadi wa hali ya juu kama unavyoshuhudia, ikiwa ni mbwembwe za hali ya juu. Wanasema watangazaji basi katika kupewa hadhi yao, katika kupewa ukubwa wao pia basi nao pia ndo wameamua kuweka hili katika jambo kubwa zaidi, na kama unavyoshuhudia helikopta ikiwa inazungusha tunasema inazungusha ama inazungusha rada zake mara ya mwisho kabisa kwa ajili ya kumaanisha kwamba inatua kwa wakati huu. Pembeni yangu kuna magari ya Wasafi Media yakiwa yamepaki kwa ajili ya kuweza kuwapakia basi au waandishi wa michezo, watangazaji mahiri kabisa nchini wa muda mrefu. Kwa mfano Kitenge kwenye tasnia yuko zaidi ya miaka 5, unasema takriban miaka 10 yupo kwenye tasnia na akiwa amefanikiwa kwa ustadi wa hali ya juu. Kwa hivi sasa ikiwa ni brand ama mwakilishi wa kampuni ya Asas Media. Kwa hiyo amepata endorsement nyingi kupitia media. Mmoja kati ya watu ambao nao pia yupo leo na atashuka hapo na ataelekea moja kwa moja katika hafla ambazo zimeandaliwa kule katika makao makuu ya Wasafi headquarter. Kule makao makuu kuna vingi ambavyo vinaendelea ikiwemo pia wasanii mbalimbali akiwemo Mbosso, na mpaka hivi sasa kabla ya wao kutoa tayari washa perform. Mbosso yuko kule, yuko Lava Lava, kifupi WCB nzima, lakini special appearance watu wengine wengi wachekeshaji wapo kule, akina Mkali Wenu na wengine wengi. Yote ni kuhakikisha kuwa kila kitu kinakuwa kinakwenda sawa na kwa uzuri kabisa. Nikwambie tu leo ni uzinduzi, nikukumbushe wa Sports Arena, na hiyo helicopter unayoiona ipo kwa ajili hiyo tu ya kuhakikisha basi kama ndo sherehe basi hawa ni mabi harusi ya Maulid Baraka Kitenge, Edo Kumwembe. Kitenge ndo wa kwanza kabisa anashuka, anaonekana huyu akiwa amevalia suti yake nyeusi, tai nyeusi, mkwaju wa hali ya juu kwenye michezo nayo tunasema ni kama Pep Guardiola, jinsi ambavyo amependeza. Na tunafahamu Kitenge katika mitupio hiyo hawezi kuacha ki headphone chake kile kipo kama kawaida. Yeye ndio kwanza kushuka, lakini kwenye helicopter kule anaonekana Edo Kumwembe yuko kule. Wengine ni wakina nani? Na watizama mimi, lakini wakishuka nawe pia mtazamaji utaweza kuwaona kwa uzuri kabisa kama unavyoshuhudia hiyo helicopter Airbus imeandikwa hivyo ZT stroke RCO, ndivyo ambavyo yenyewe imeandikwa hivyo. Kwa hiyo kwa uzuri kabisa mtazamaji utashuhudia wakiwa wanashuka, ikiwa wana escort kubwa kabisa ya JKT Suma hawa walinzi. Kama kuna tafrani basi itatokea, chochote kile kitaweza kuzuiliwa kwao kwenda katika chochote. Bwana Suleiman anaonekana mmoja kati ya watangazaji mahiri, na Kitenge amempika vilivyo pale akiwa na Tunu Hassan, lakini huku basi amemchukua yeye peke yake kwa ajili ya kuweza kulikimbiza jaramba la michezo Sports Arena. Timu kubwa kweli kweli, timu nzuri. Anaonekana pale Ahmed Abdallah kutoka Azam, zao la Kwetu House ya Azam, amelelewa pale, hata career yake naye ilianza kukua akiwa na Azam. Kwa hiyo kwa hivi sasa ni moja kati ya watangazaji bora kabisa, naweza ukasema hivyo, na ndio maana basi amepata platform hiyo. Wasafi anataka kutengeneza moja kwa moja, yani kuitengeneza brand. Ndio maana unaona Maulid Baraka wa Kitenge akiwa anasalimiana na viongozi hapo, Mwanahidi Suleiman, Abdallah Ahmedi naye pia yupo, moja kati ya watu ambao Wametokea hapo. Watu wamejitokeza wengi kwelikweli, wanafunzi wa Liberman Pre Primary School, wananchi basi wa karibu wa maeneo haya, drones zinaonekana kwa hali ya juu kabisa, waandishi na pia wakiwa hapa wanachukua picha zao mbili tatu, basi kuhakikisha kila kitu kinaweza kukaa sawa katika siku hii ya leo. Skoti kubwa kabisa iko na nimekwambia kuna magari matatu yale mbele kule kwenye plate number imeandikwa Wasafi Media. Magari maalum ya Wasafi Media. Kitenge anaongoza jahazi, anadunda mwendo wake huo kuhakikisha anajiamini kwa ustadi wa hali ya juu. Wanafunzi nao wanaimba kama wanavyoshuhudia, wanayo furaha kwamba wamemshuhudia basi hata Kitenge Maulid ambaye walikuwa tu huenda wanamsikia. Na hapa pia wapo wanafunzi ambao wana ndoto za hapo baadaye kuweza kuja kuwa kama Maulid Baraka wa Kitenge. Yale magari niliyokuambia ni V8 Land Cruiser, Wasafi Media ndio ambayo ameandikwa kama wanavyoshuhudia kwa utaratibu wa hali ya juu jinsi ambavyo picha zinavyokuwa kwa wakati huo. Na haya ndio magari ambayo Maulid Baraka Kitenge na timu yake nzima watapita hapa kwa ajili ya kuweza kusogea moja kwa moja ama kufika mpaka Wasafi Headquarters ambako sherehe zinaendelea kwa hivi sasa. Msafara tarajiwa kuanza na kuna sehemu maalum ambayo imewekwa. Wakati huu pia wakiwa wanasalimiana kwa na wanafunzi, uongozi wa shule basi kuhakikisha ugeni basi umekaribia kabla ya kwenda kule Wasafi Headquarters ambako uzinduzi wa kipindi wenyewe utakuwa unaendelea. Ahmed Abdallah huyo wanampa mkono wanafunzi, huenda kama muona kupitia Azam TV kwa sababu Azam ilikuwa ni kubwa sana. Wanasalimiana, wanapeana mawili matatu, raha kweli kweli kufanya kazi ambayo unaipenda alafu watu wameipokea kwa aina hii. Maulid Baraka Kitenge anatia saini kwamba naye basi ni moja kati ya watu ambao walifika katika eneo hili kama unavyoshuhudia hapo, tia saini kwa uzuri kabisa ya uwepo wa shule nao basi uweze kusema siku moja Maulid Baraka Kitenge aliweza kufika katika eneo hili na akaweka saini yake hapa. Hata baadaye basi wanafunzi ambao walikuwa na ndoto za kuwa kama Kitenge nao pia waweze kujua basi role model wetu alifika hapa siku moja. Watoto wanaishangilia drones, wanaishangilia drones kwa wakati huu. Mawili matatu mengi zaidi, endelea kufuatilia Longa TV. Tutakuwekea matukio mengine mengi ambayo yameweza kujiri na tutakusogezea kwa ukaribu zaidi. Saini hiyo basi kama unaishuhudia kwa uzuri kabisa, na huyu ni Edo Kumwembe akiwa kwa sasa yeye ndo anasaini kwamba alifika kwenye shule hii ya Rebman Pre and Primary School. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakuwa yanaendelea kwa wakati huu, mtazamaji wa Longa TV. Naam, sawa. Bado watu wanaendelea kutia saini mbili tatu. Mwanaidi Suleiman ni moja naye kati ya watu ambao wamefika hapa na wanatia saini. Kutoka huyo nafikiri ni Ahmed Abdallah peke yake ambaye hajaweza kutia saini kwa hivi sasa, naye anamwaga wino kwa uzuri zaidi. Ni furaha, yani ukifanya kazi ambayo tayari jamii imeishuhudia, basi na wewe kama mfanyakazi unakuwa ni moja kati ya watu ambao unapata matumaini kwamba yes, kumbe nilichokifanya kimefika moja kwa moja kwa jamii. Na saini zinaendelea kumwagika kwa wakati huu. Nikumbushe tu kwamba hii ni katika kuhakikisha basi kipindi cha Sports Arena leo hii pale makao makuu ya Wasafi Media wanakizindua. Yuko pale Diamond Platnumz, Simba na watu wengine wengi ambao wamejitokeza kuhakikisha basi ama kuhanikiza siku hii ya leo kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Iko hivyo, watu wamejitokeza, ikiwemo ni wa shule hii, wajirani wapo kwa mbali kabisa kwa sababu hili ni eneo la shule. Helicopter ikiwa tayari imepaki, nafikiri mawili matatu yatazungumzwa hapo. Maulidi Baraka wa Kitenge naye yupo hapa, moja kati ya watu ambao wamejitokeza katika eneo hili.
Kusalimia wageni wetu, nafikiri wote mnamfahamu aliyeko pembeni yangu.
Kwenye TV, si ndio? Anaitwa nani? Yes, anaitwa Maulid wa Kitenge. Kwa hiyo tuna walikuwa hawajajua.
Safi safi.
Haya, kuweni watulivu, msalimieni tafadhali.
Safi. Jamani, hamjambo? Mambo? Nimefurahi wanafunzi wa Liberman, tumeshuka leo na chopa uwanjani kwenu. Asanteni sana.
Karibuni.
Mmetupokea vizuri. Nyinyi ni wanafunzi wazuri, na watakieni heri, someni. Mimi kwa niaba ya wenzangu Mwanaidi Suleiman, Edo Kumwembe, Ahmed Abdalla, Winga Teleza, Yusuf Mkule, tunawatakieni heri, tunawapenda sana. Sikilizeni Wasafi mkiwa nyumbani, waambieni wazazi, sikilizeni Wasafi FM 88.9 FM. Sawa jamani? Mtapata habari za michezo za kila aina. Asanteni sana.
Semeni asante.
Asante.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Maulid Baraka wa Kitenge akiwa ana malizia basi tayari kashaagana na wanafunzi wa Rebet kwa wakati huu, na basi tayari gari zinaondoka kwa hivi sasa moja kwa moja kuelekea katika makao makuu ya Wasafi Media. Kama unavyoona wanagawana, wengine wanaenda kwenye magari, wengine mawili matatu ya nyuma, lakini Maulid yeye yuko kwenye gari la mbele kabisa kwa wakati huu. Msafara tayari kwa uzuri kabisa ukiwa unaanza kutembea. Rama Chicharito David anapiga picha zake za hatari kweli kweli kuhakikisha mtazamaji unapata hiki ambacho tumeweza kukuwekea. Basi mengine mengi utaweza kuwafahamu baadaye, matukio ambayo yanaendelea kule katika Wasafi Headquarters tutakuja kuyafahamu pia kule. Ni Longa TV, endelea kushare na kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata matukio mbali mbali ambayo yatakuwa yanaendelea pale, lakini usisahau pia tutakuwekea exclusive interview na wasanii mbalimbali kwa ajili basi ya kuweza kufahamu kipi ambacho wao wanakizungumzia baada ya wao kuweza kufika pale. Asante, endelea kushare na kusubscribe account yetu. Mimi naitwa King Monga, nyuma kamera yuko mtu mbaya David Chicharito. Endelea kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata matukio mengine mengi ambayo yalijiri katika uzinduzi wa kipindi hiki cha Wasafi Arena, cha Sports Arena cha Wasafi FM.